Mama, unanifuata mpaka huku bafuni jamani. Mimi navaa najiandaa kwenda kazini.
Unajiandaa kwenda kazini wakati wewe ndo sababu ya huyu baba yako kufoka kila wakati. Wewe ndo sababu ya haya yote yanayotokea katika hii nyumba.
Sababu gani tena jamani? Mimi nimefanya nini? Ah, mfanyakazi umemfukuza peke yako. Wewe ndo ulikuwa unamnyanyasa. Wewe ndo ulikuwa unambagua. Kwani mimi nimesababisha wewe kumbagua?
Nikikuangalia huo mdomo wako kama mdomo wa birika, unasubutu mimi kuniambia hivyo? Hujui ulichokifanya sasa hivi. Wewe una ugonjwa wa kusahau, si ndio? Wewe ndo ulienda kumwambia baba yako maneno yote yale mpaka akamtoa mfanyakazi. Unataka unione mimi nilikuwa nafanya kazi na kugombana na baba yako? Nasemaje? Huku nyumbani kila mtu machozi yatamtoka, makamasi yatateremka. Nakwambia kama ni kunyooka tutanyooka sote. Unaenda kazini, hutonyanyua miguu yako leo hapa kabla hujafanya kazi za huku ndani.
Kama ungekuwa unalitaka hilo mama, ungemwacha yule mfanyakazi akaishi kwa raha. Yule hakuwa mnyama, hakuwa punda. Sasa mimi nifanye kazi, nimefanya nini? Yaani kwa makosa yako mimi nije nifanye kazi za nyumbani na bado tena niende ofisini nikafanye kazi? Ala mama, utakuwa unakosea. Na mimi kama Cindy siwezi kufanya hivyo. Dad anataka niweze kuwahi pale ofisini na niweze kumsaidia kazi. Wewe unaweza? Ah, kumbe wewe unaweza kukaa nyumbani. Sasa kwa nini unashindwa kufanya kazi? Mbona ni kitu kidogo tu.
Eti unasema nini wewe? Unaniambia nini? Kazi za nyumbani ni chache. Basi wewe utakaa hapa ufanye hizo kazi za nyumbani, na mimi nitakwenda nifanye hicho kitu unachokifanyaga. Sije ukaniletea upumbavu. Unataka kunipanda kichwani mimi? Mimi ni mwanamke wa baba yako, sio kichuna wala sio mchepuko. Ni mke aliyezaa watoto hapa. Kabla huyo mama yako kuja na kujidangia dangia, nilikuwepo na alinikuta hapa. Huwezi kunipeleka kama mtoto.
Oh, huwezi kuongea kabisa bila kumtaja mamangu. Mamangu anahusikaje hapa? Sidhani kama mamangu ndo anatakiwa aje afanye usafi katika nyumba yako. Mama yangu kwake ni kusafi na anafanya mwenyewe. Ni mwanamke na nusu, na bado anakuja ofisini kuja kutafuta pesa ambayo utapewa wewe. Usimtaje kabisa mamangu hapa. Sikiliza nikwambie Mama Sia, mwana kulitaka, mwana kulipata. Umelipata ulilolitaka. Unataka nisemeje? Sikukosea adabu, lakini nakwambia kile ninachoweza kuambia. Na huna chochote ambacho unaweza kuniambia mimi, kwa sababu sitofanya.
Sasa kama hutafanya, naomba ubebe kila kilichokuwa chako urudi kwa mama yako.
Mbona kama unasahau sana Mama Sia? Usinipigie kelele, unanipotezea muda. Hebu niache mimi nivae niwahi ofisini. Au unataka nimpigie baba sasa hivi? Nimwambie umenifungia mlango. Tena umekuja kuniangalia mpaka nilivyokuwa. Mama Sia, hebu usinitafutie matatizo. Kwa sababu nikimwambia babangu kwamba eti unanifukuza nyumbani kwake, mashetani atakayopandisha. Nahisi utabeba kibegi. Na mimi sitaki ubebe kibegi. Nataka nikuone namna gani unavyoteseka.
Nini hizi? Huyu mtoto anataka kunipanda kichwani sasa jamani. Alili, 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 alili. Yeah! Sukari yangu itapanda sasa. Yaani anataka kuniletea ujinga. Ujinga.
Mambo vipi Zubeda? Unaendeleaje? Nilikuwa nakusubiri hapa kwa muda sasa. Naendelea vizuri. Ulikuwa unanisubiria nini? Mimi na wewe toka lini tukawa marafiki jamani mpaka tukasubiriana? Nadhani ilikuwa ni kitambo. Una shida gani?
Nisamee sana. Nisamee Zubeda. Nimekuja kwa sababu nataka kujua. Unajua nilisimamishwa kazi.
Najua kwamba ulisimamishwa kazi, lakini si ulilitaka mwenyewe? Kuna mtu alisema kwamba wewe uweze kusimamishwa kazi? Hapana, uling'ang'ania mwenyewe. Kwa sababu nilikwambia uachane na hizo biashara unazozifanya. Hukumsikiliza mtu yoyote. Na baadaye una mkono uliolia uliunyea, wakaamua kuukata. Sasa shukuru Mungu hata wamekusimamisha, lakini walikuambia kwamba watakutafuta uweze kurejea kazini. Eh? Hivi wewe neta maisha yako wenyewe tia maji tia maji. Kwani unajitafutia matatizo kujidai mbabe wakati huna ubabe wowote?
Ningefanyaje? Nilikuwa najitahidi kutetea. Unajua hao mabosi wakikutumia sana hawakumbuki kama kuna kukuongezea mshahara. Nilifikiri labda anaweza kunifikiria na kuniongezea mshahara, lakini kumbe nilikuwa naharibu kabisa. Vita niliyopeleka pale ofisini ndio iliyonifanya mpaka sasa hivi sina kazi yoyote. Zubeda, hebu niambie, umesikia chochote kutoka kwa bosi? Ama hata mwana si uko naye karibu? Ajaongelea mimi narudishwa kazini lini?
Unaona sasa? Mimi sijasikia chochote kuhusiana na wewe kurudishwa kazini. Wala sijaambiwa, wala hakuna mkutano wote ambao umekaa wewe kurudishwa kazini. Sijui.
Kwani wewe si unajua kosa gani ulilolifanya? Ulishindwa kumwomba bosi Pati msamaha? Kwa sababu mimi ninavyomjua Pati sio mtu wa kuweka vitu moyoni na ni mtu wa kumsamehe mtu kwa haraka sana. Sasa ilikuwaje wewe ukaruhusu kuondoka bila kuzungumza na Madam Pati wakati unajua kabisa yule ni bosi na ukimwomba atakubali?
Zubeda, nilijaribu kumwomba Pati msamaha, lakini Pati hakutaka kunisamehe. Alinipea barua. Nilijaribu kupiga magoti na kumwambia kwamba nisamehe. Nilikuwa tu najitetea, lakini wapi, hakutaka kunisikiliza. Unajua kabisa kwamba Pati kwa sasa anichukulii kama mimi ni mtu ambaye naweza kuzungumza naye. Alinifukuza ofisini kwake, tena kama mnyama. Hicho ndicho kinachonitisha.
Ngoja nikushauri kitu kimoja. Unaweza kumtafuta Moana na ukaweza kuongea na Moana. Muombe msamaha Moana kwa kile ulichokifanya. Kuongea na mwanaume wake vile sio kitu kizuri. Ilionyesha dhahiri kabisa kwamba wewe una wivu. Ukishaongea na Moana, muombe akuombe msamaha kwa Pati. Mimi najua kabisa Moana na Pati wanaelewana sana, na ni kwa sababu pia Moana anapiga kazi. Wewe huwezi kumchukulia Moana kama mtu asiyefanya kazi. Ni kweli hajasoma, ni kweli alikuwa hajui vitu vingi, lakini anajituma kutuliko hata sisi, na anafanya vizuri, kazi zake zinaonekana.
Na wewe ilikuwaje sasa wewe ukashindwa? Kwa sababu mimi nilijua wewe ulikuwa umeolewa na mwanaume tajiri. Huku mjini ulikuwa umeolewa na mwanaume tajiri. Sasa hivi naenda nagongana na kale katoto. Umekaona kale katoto kalivong'aa. Hivi unafikiri hata mimi ningekuwa nakula matunda mazuri? Nilikuwa nateseka huko kijijini, nikaja mjini nikala matunda mazuri, hata kama ulimleta wewe. Lakini unawezaje kuleta mboga nyumbani kwako ukamletea mume wako mboga?
Shangazi, usichokijua ni kitu kimoja. Yaani leo hii mimi yule ananiona kama sifai, lakini kama sio mimi kumtoa huko kijijini kumleta huku mjini, hakuna mtu yoyote ambaye angemuona. Huyo Daudi nilivyomleta yule msichana mwenyewe alimkataa, lakini mimi nilisisitiza tu aweze kumangalia, na hii ni kwa sababu ya ndoa yangu kuweza kusumbua. Yule sio mwanaume ambaye aliyenioa mara ya kwanza, lakini alikuwa anaenda kunioa.
Hai, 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 mayo. Yule hakuwa mume wako. Kwa hiyo mimi nimeenda kupigania mchepuko. Umenituma mimi nikajizalilisha kwa mchepuko. Mchepuko ndo katembea na mdogo wako.
Shangazi, mimi na mume wangu mapenzi yaliisha, na hiyo yote ni kwa sababu mimi sikufanikiwa kupata mtoto. Ni kweli Daudi hakuwa mume wangu, lakini Daudi ndiye aliyekuja kunitoa katika hizo shida. Daudi ndiye aliyenifanya mimi nikajisikia tena ni mwanamke. Unajua swala la uzazi limekuwa gumu sana kwangu, nikawa siwezi kupata watoto. Nikaleta mfanyakazi nyumbani. Yule mfanyakazi akatembea na mume wangu na akapata ujauzito.
Hai! Jamani, akapata ujauzito. Yaani mume wako akalala na mfanyakazi anayekusaidia wewe kazi za ndani, akapata ujauzito. Eh? Jamani, mbona hukunihadisia yote hayo kabla mimi kwenda kule? Labda ningekuja na miti shamba niweze kukusaidia uweze kupata huo ujauzito. Haya, huyo mume wako sasa hivi yuko wapi? Na huyu tunayepigania, huyu mchepuko tunapigania kwa sababu gani?
Bado nilikuwa naendelea shangazi, umenikatisha, ungeniacha niongee kwanza. Baada ya kupata huo ujauzito, mimi nikawa nimepata na hasira. Nilikuwa napata mawazo tofauti tofauti, wakati mwingine akili zinanijia hata nataka ni mzuri yule mwanaume. Baadaye nikaona kwa nini, nikaamua na mimi kutoka ndani ya ndoa yangu niweze kutafuta mwanaume mwingine ambaye atanipa riziki na ataniheshimu kama mke wake bila kujali kama nina watoto ama sina.
Sasa unaona? Nilikuwa nakwambia yale madawa ulikuwa unatumia wakati unajikinga ili usiweze kupata watoto. Kule kijijini nilikuwa napiga kelele, mkaniona kwamba mimi nina kamdomo kamekaa hapo juu juu. Sasa unaona madhara yake. Haya, ukaamua kuwasha moto ndani kwako. Sasa ukaamua kukimbilia kwa mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwingine ukawa umeshaleta kafisi ndani kwako. Kale kafisi kakaja kakamnyakua, kakala msoga.
Yaani wewe mwanamke hauna shukurani hata kidogo. Nimeamua kukuletea hiyo barua kwa sababu moja tu. Mama yangu amenilazimisha niweze kukuletea hiyo barua. Lakini kama sio mama yangu, ningekutesa mpaka ushike adabu. Na hiyo ni kwa sababu hauna heshima.
Nilikubeba wewe takataka, nikakutoa huko nilikokutoa. Ulikuwa na vumbi wewe, ulikuwa na tongotongo, nikazipangusa. Umeng'aa sasa hivi, umepata mwanaume ambaye anajidai kwamba wewe ndo amekuona baada ya mimi kukutakatisha.
Brown, umeshaniletea barua yangu, hakuna haja ya kunitusi, kwa sababu hata mimi nikifungua mdomo wangu na kukutusi, unajua nitakutusi vibaya na itakuwa ni ukweli mtupu. Niliamua kukaa kimya na kunyamaza, lakini wewe na mama yako naona mnanichokonoa. Hamtaki kabisa mimi niweze kukaa na kutulia na niwe na amani. Mnajaribu kunipiga vita vile mnavyoweza. Mimi jamani, siko katika vita na nyinyi. Naomba tafadhali mniache. Tena mniache kabisa. Mniache nitulize akili yangu.
Unanitishia mimi Brown? Unanitishia mimi Brown kwamba unaweza kutoa siri zangu? Sio wewe ulienda kumweleza mama yangu kwamba mimi hakuna kazi yoyote ambayo unaweza kufanya? Sio wewe ulienda kumweleza mamangu ili iweje? Sikiliza nikwambie mwanamke, ukitaka tuharibiane nitakuharibia mpaka hii dunia ichanganyikiwe. Sina kitu chochote cha kupoteza. Umesikia wewe kobe nyang'ombe wewe, masikio yamekaa kama upanga wa shari.
Kobe kakusikia, hufanya utoke katika duka langu. Jamani, mimi sijakuita hapa, umeshaleta talaka. Fanya uende. Mimi kwa sasa ni mchumba wa mtu. Sitaki kuonekana na mwanaume mwingine ambaye amekuja hapa kujisemesha semesha. Kwako nilikaa, mlininyanyasa, mlinitumia. Sikatai ulinitoa huko ulikonitoa. Lakini ulinitoa huko ulikonitoa ili uweze kuja kuninyanyasa. Nilikuheshimu, hukusimama kama mume. Ulikubali kuungana na mamako ili kuweza kunitesa. Kwa hiyo nakuomba, nenda fagia na usiwahi kurudi tena hapa.
Wewe kunguru mzee, ipo siku atakuacha huyo kibaka mwenzio. Nakwambia, na utatafuta kumlilia, utakosa. Paka wewe usiyezaa.
Paka nsiyezaa tena wakati nilikaa pale kwa ajili yako. Ngoja uone mwenzako anavyofanya mambo. Unajuaje kwamba mimi sizai? He? Sasa ningezaa na nini wakati niko na wewe? Utambi umeanguka, hauna nguvu utambi. Utambi hakuna mahali popote unapokamatika. Hausimami. Tutawashaje sasa kibatari? Hebu nenda bwana, fanya uende.
Ah, wifi yangu. Yule bwana mimi simuelewi wifi yangu. Yaani simuelewi kabisa, yaani simuelewi hata kidogo. Sikaja eti kaja jana nyumbani. Nimempokea vizuri. Nikampikia. Unajua bwana yule ananiambia nini wifi yangu? Eti ananiambia oh, mimi niame pale nyumbani kwangu, niame niende na yeye, sijui nikakae na yeye. Hapo si ndio mwanzo wa kumwagiwa vimayai hapo, teremka tukae. Mara nimekaa nimekaa nimekaa, mara ndoa yoyomo. Siku anakuja kunifukuza pa kwenda sina.
Swala la wewe kuondoka katika nyumba yako wakati mmekutana hata miezi 6 haijaisha, hiyo sikushauri. Kama anataka wewe uondoke katika nyumba yako, aje afanye taratibu. Una ndugu, una familia, una kaka yako hapa mjini. Aje nyumbani, aje afanye taratibu. Lakini mambo eti sijui uanze kuhama sasa hivi uende huko, haya mmekosana, unaenda wapi? Unakuja kuanza maisha upya wakati ulishauza kila kitu. Hiyo sio kweli kabisa.
Nakwambia tena kanitisha wifi yangu. Nikaanza kufikiria ama shetani katumwa. Unajua shetani naye anakujaga kwa njia maneno matamu. Anakuja kukudanganya na kuchota chota ili tu akugaragaze akupigisha huku na kule. Leo hii mimi nimeuza kila kitu. Nimehama nimeenda huko kwake. Mara kuku, mara nimekutana na yeye labda kumbe ana mambo yake mengi. Hapa bado namchunguza. Mara nagundua kwamba kumbe mimi kaja kunipima. Nitaanguka wapi jamani? Mimi sitaanguka kifudifudi nife. Nipigize manyonyo kwenye ukuta huko, nipigize nywele, nipigize makalio. Mimi sintakufa jamani.
Mwana, sijui unatoa gapi maneno yako. Lakini bwana, nenda naye taratibu. Mimi nimekwambia hata mpaka nilipokuja kufanya maamuzi kwamba nataka kuwa na kaka yako, tayari nilikuwa nimeshaona kwamba huyu mwanaume ananifaa. Yaani mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu bila kushauriwa na mtu yoyote, niliona ananifaa.
Naongea ukweli wifi yangu jamani. Mwanaume kaja kwa kasi sana huyo. Ananipenda sana. Yaani nikikaa hivi, baby, sijui nikiema, hey, baby mbona umeema sana? Sijui, ha? Naogopa mimi jamani, naogopa matapeli mji huu wapo tena wengi tu.
Mamangu, kuwa na amani. Hapa pia ni nyumbani kwako. Wewe ni mama yangu, tena mzazi kabisa. Kwanza kabisa tena niombe msamaha kwa yale yote ambayo niliwahi kukupitisha mamangu.
Kule nilikokupitisha ni kutokana na yale ambayo mimi nilipitia kitambo. Mama, unajua mimi haikuwa rahisi eh? Namna ambavyo yule baba yake na Linda ambavyo alivyokuwa ananitreat, alikuwa ananifanyia vibaya, lakini hukusimama kwa ajili yangu, na hapo ndipo chuki yangu ilipoanzia. Nisamehe mwanangu, nakuomba msamaha mama. Ni kweli sikuweza kusimama kama mzazi, nikaweza hata kukemea yale uliokuwa unapitia. Nilikaa kimya kwa kuogopa mambo mengi yangeweza kutokea, lakini mama, kwa wakati ule wewe mwenyewe uliona ningeweza kusema nini? Sikuweza kusema kitu chochote, na ndiyo maana nilikaa kimya. Mama, ni kweli, lakini kama ningelikuwa ni mimi kwa kipindi kile, niko katika viatu vyako, nisingekubali kuweza kuishi na mwanaume ambaye ni mkatili kiasi kile. Tena alikuwa anamkatili mtoto wangu. Mama, nilijiona kama mtu ambaye sikufaa kabisa kuweza kuwepo maeneo yale. Nilijiona kama mtu nisiyotakiwa na familia yangu mwenyewe. Niliteseka mama. Alikuwa akinilaza kwenye baridi, na wewe unaniangalia, haukunipa hata upande wa kanga wa kuweza kunisaidia. Lakini namshukuru Mungu, nimeachilia, nimeamua kusamehe na nimekusamehe mama yangu. Nashukuru kwa msamaha wako mwanangu, tena nashukuru sana, kwa sababu katika maisha yangu swala hilo limekuwa likiniumiza sana, na ilikuwa ni muda mrefu. Katika nafsi yangu nilijua kwamba nilikukosea, lakini ningeanzia wapi ndo nilikuwa sijui mwanangu. Nisamehe, kuna wakati nilikuhukumu bila kujua kwamba haya yalikuwa ni makosa yangu mimi kama mzazi. Nashukuru mwanangu, nakushukuru.
Kumbe mamia alipitia katika shida zote hizo na hakuwahi kumhadisia mtu yoyote. Sidhani kama dadi anajua hili, na aligangamala. Ah, nilimkosea mamii. Oh, nimejisikia vibaya sana. Itabidi siku nimwongeleshe nami niweze pia kuomba msamaha.
Yaani jana ile busaa sijui alikuwa ameweka vitu gani. Nilisikia moyo ukiwa unataka sijui kuruka kutoka, yaani moyo ulikuwa unapiga umewamba mpaka sikio likatetemeka. Ah, kaka yangu, wewe ndo ulikuwa ufai kabisa. Yaani nimejionia vituko jana, mkojo koje ukiwa unakutoka kakaangu. Eh.
Yaani wewe kwa namna ulivyokuwa umelewa chakari, uliwezaje kuniona eti mimi mtu mkojo? Mimi mtu mzima naweza kujikojolea, wakati wewe ndo ulijisaidia katikati ya nyumba ya watu. Kama pombe uwezani nazo, wacha wacha. Alafu wewe ni mwanamke, mimi nikinywa pombe ni mwanaume, ni kidume na nguruma. Wewe unakunywa pombe unaanza kufanya vituko vya ajabu ajabu, kujisaidia katikati ya nje ya watu kama mwanga.
Yaani wewe Faridi, wewe ndo kwanza kunisema mimi eh? Umesahau baba na mama yetu walivyokuwa wanakunywa wanapigana mpaka wanaanza kung'atana masikio, na bado hakuna mtu alikuwa anaondoka. Kunywa ni starehe, Faridi. Unatakiwa unapolewa sasa, ndo hapo unaanza kujidai wewe ni tajiri, lakini wewe ni tajiri tayari. Sema tatizo ni ukali wa ile busaa, sijui alichanganya nini huko. Kweli nilikuwa napata mshtuko wa tumbo mpaka nilikuwa nataka nianze kuachia madegejo pale pale nilipokaa.
Hebu sikiliza wewe tena, nikiwa naenda kunywa pombe huko usiwe unanifuata. Kama pombe wezani nazo, nimeshakwambia achana nazo. Baba na mama yetu kilichowaua ni pombe. Sasa wewe endelea kupiga kelele, utakufa. Nakwambia tena, utakufa. Ile buza unachanganya na gongo ili uweze kupata rhythm. Sasa unaanza kusema ujuu aliweka nini wakati wewe ndo uliweka.
Katika hii dunia ukinywa utakufa na usipokunywa pia utakufa. Sisi sote ni wafu wanaotembea.
Yaani huyu mwanaume na mwanamke Ana mwanamke mwingine zaidi yangu mimi? Kurusumu. Nakaa nyumbani nampikia, namfulia, halafu anakuja ananiziria ziria, kumbe ana mwanamke. Sasa mpaka nimjue huyu mwanamke ni nani. Nakwambia nitawaletea shida mpaka wakome. Kinyongi mstaafu, macho yamempauka, kichwa kimemkaa kama boksi la mkate. Namvumilia kwa tabu zake na weusi aliyokuwa nao kama giza. Namwonea huruma na bado haoni hilo, eh. Sasa